Yes, mambo vipi mtazamaji kupitia akaunti ya Siri za Bongo, ambapo leo nataka tupige story kadhaa kuhusiana na picha ambayo imesambaa, imeenda viral sana, inahusiana na msanii nguri kabisa wa hapa Bongo ambaye anafanya vyema tu katika mziki wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ameachia picha ambayo kidogo imezua gumzo kwa mashabiki wake na baadhi ya watu na kuhoji na kuongea vitu vingi tu tofauti kuhusiana na hii picha. Kuangalia hii picha ipo katika makaburi ambayo ukiangalia vizuri ya makaburi ni kama ya kutengenezwa fulani hivi kwa ajili ya wimbo, ni mtazamo wangu, lakini kwamba jinsi alivyokaa makaburi yamechimbwa tu na jinsi alivyochimbwa yako tofauti kidogo na jinsi alivyovaa, mazingira, jinsi alivyokaa, na ukiangalia mwili wake Nay wa Mitego, watu wanajiuliza kwa nini imefikia hatua hii, na ukiangalia jinsi alivyovaa viatu vyake viko tofauti, mguu mmoja tofauti na mwingine tofauti. Kitu ambacho wengine wanamhusisha na uchawi kwamba labda ameenda kuloga au ameenda kufanya nini. Lakini swali, je, ni kama mtu ameenda kuloga anaweza akapigwa picha na akaiposti yeye mwenyewe, kitu ambacho si rahisi. Sasa katika vitu ambavyo kidogo vimeleta gumzo, kuna watu wamezungumzia hii swala, amesema mzee baba unapenda bustani, na hiyo picha hivyo jinsi alivyoweza kuhoji. Na mwingine ameenda kufanya booking mapema ya kaeneo kako, akimaanisha kwamba ni sehemu ambayo atazikwa labda mapema na vitu kama hivyo, kwamba akifariki ataenda kuzikwa hapo. Na mwingine akabaki tu ameshangaa, du, True Boy 966 bro, vipi location hiyo au hiyo tena? Hiyo yani maswala ambayo watu wanahoji kwenye mtandao. Mwingine akaandika maneno na matusi akasema, wewe msenge, acha utani na nyumba za milele za mwenzako, hapo duniani tunapita, usijihusishe na vitu kama hivyo, na akaweza kuzana. Na mwingine akasema, umetisha ni True Boy, naona mzigo mpya unakuja, tukae mkao wa kula. Ni mawazo na mitazamo ya kila mmoja ambao alivyoweza. Kumbe mwingine akasema, huyu Stan Bakola akasema kumbe uchawi umeanza muda, na hivyo ndivyo alivyoweza kukimaliza hayo mambo. Nguo yetu sijai utuletee ni kuhusiana na kaptula ambayo ameivaa ikionekana kama ya jeshi, lakini kwa sisi binafsi hatujui kama ni ya jeshi au la, kwa sababu hizi rangi zinaweza zikakuchanganya, ukaangalia nguo fulani ukasema ni ya jeshi, kumbe sio ya jeshi, kwa sababu kodi zao wanazijua wao. Kwa hiyo hivyo ndivyo baadhi ya watu ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na post ambayo aliweza kuiposti picha, wakatoa maoni yao. Lakini ukiangalia katika yote ni kwamba mazingira jinsi alivyokaa, kwa mimi mtazamo wangu ni kama vile video inaandaliwa na tuisubiri, na ikumbuke tu katika amewahi kufanya picha na video ya namna hii Nay wa Mitego kwa hii picha video ya zamani kidogo. Kwa mtazamaji, hii picha imezua gumzo na ikimhusisha kwamba yeye Nay wa Mitego ameanza uchawi na Freemason, vitu vya namna hiyo, ameingia katika hilo kundi. Mtazamaji, ni maoni tu ya watu, sijajua wewe maoni yako yakoje. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako.